Crazy Rocket now available on PMBet.
Lina, mambo vipi?
Zai, unaweza ukasema unavyoniuliza mambo ni mazuri, lakini siwezi kukwambia Zai mambo ni mazuri. Last time nimejipa hope nikasema Ally Kamwe ametupa hope tunaenda kupata point 3 kwa Medeama, but it's not easy as drinking water. You have seen the match was tough. It's hard like breaking a lock. You have seen how the match was tough. We supporters of Young Africans, we are just focusing now. Hata tukija hapa niseme Zai, kwa mtindo huu tumepata point sasa hivi tuna pointi 2. Tuje hapa let's say Medeama tukapata point 3. Let's say wakija Belouizdad tupate point 3, zinakuwa point 6, jumlisha hizi 8. Twende kung'ang'ania kule kwa Waarabu tupate point. Still bado tuna matumaini ya point 9. Tukija tukacheza karata zetu vizuri, tuna pointi 2. Wakija hapa nyumbani tukacheza nao hawa Medeama tukapata point 3. Wakija Belouizdad tukacheza nao hapa tukapata point 3, tuna point 6, tuna point 8, 9. Ishara matokeo yao hivi, lakini tukiendelea kupata draw tukafungwa, nothing ya kuendelea, hatuwezi kufika robo finali. Yeah. Kingine,
Mchezo umeuonaje pengine siku ya leo, namna ambavyo umetazama mchezo kwa ujumla?
Mchezo wa leo walichotuwini waga ni mwanzoni Medeama walikuwa wanatumia kama mfumo huu wa kwetu tuliotumia wa 352, lakini leo wamekuja na mfumo wa 4-3-3 ambapo walikuwa na mabeki wanne wanazuia, wana viungo wakati watatu, wana viungo, wana washambuliaji watatu. Walikuwa wanashambulia kwa wakati, wanarudi ku defense kwa wakati. That's why umeona mistake iliyofanywa pale na Dickson Job ilipigwa counter attack ambao yule Sowah akaenda kufunga, ikapatikana penalty na wakafunga. Yalikuwa ni makosa ambayo yanajirudia. Hii mipira ya counter attack tunapigwa sana. Siku ile tulipigwa tukalalamikia mfumo wa kocha Gamondi kwamba alianza na mabeki wawili. Leo hii ameanza na mabeki watatu, lakini still makosa yamejirudia yale yale. Imepigwa counter attack tukawa scored. Sasa hivi tunayemtegemea our last hope and our last say ni nanili Pacome. Pacome akikosekana kwenye mchezo tunasema hatuna striker. Sisi Yanga pale bado kwenye swala la striker bado tunajitafuta sana. Mmeona wenzetu Medeama. Medeama wanashambulia kwa wakati, wana viungo watatu wanazuia, wanafanya kazi ya kushambulia na kuzuia. Wana washambuliaji kama huyu Hafiz Wontawa amefanya kazi nzuri sana, huwezi kukosa kumsifu. Lakini sasa turudi nyumbani, tujipange upya, tuchange karata zetu vizuri ili tuweze kufanyaje kupata hizi pointi ngapi zilizobaki, point 7 naweza nikasema, ili tuweze kuqualify kuingia kwenye klabu bingwa. Sijui leo Belouizdad na Al Ahly wanacheza, sijui matokeo yakoje. Bila ya ni jambo la kumshukuru Mungu. Unaona sasa hili kundi ni gumu. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Kikubwa sasa hivi ni dua, tufocus na tuwe na mbinu za kuingia za kucheza, sio tucheze tu kwa kuwa tuna kikosi kizuri. Sisi Young Africans sasa tunajua tuna kikosi kizuri. Yaani hakuna wa kutufikia kwenye kikosi kizuri. Twende kwa mbinu za kupata matokeo. Tusiende kwa kucheza mpira mwingi, mcheza mpira mwingi, tuje kwenye ligi ya Tanzania tucheze sana, tucheze, yani no one will bother us. Lakini huku ni mashindano mengine, as we want to go to other ways. Unamuona kama Max leo. Max leo ni mchezo wake wa pili leo, wa tatu if I'm not mistaken. Unamkataa. Aziz Ki unaona makosa aliyofanya leo, kocha kamwanzisha bench. Unaona sasa ni vitu ambavyo vinajirudia still, lakini point 7 tunaweza tukazipata. Lakini na watani wetu wanacheza kesho. Wasizani kama wamefika wataenda kupata point kwa Wydad. Sisi tumemaliza wakati wetu, lakini na refa amewachangia. Ndio maana nasema sisi tunashindwa kucheza na marefari. Yaani kitu hicho kinatushinda. Hata tukija hapa nyumbani kuna fouls zinachezwa, lakini still tupo home, lakini hazichukuliwi kama advantages. Watu wamelalamika kuna sehemu wangepewa red card, lakini still hatuko nyumbani, tuko ugenini. That's why unaona tumefanyiwa vitu kama hivyo.
Matumaini ya kufuzu robo finali.
Mimi nina matumaini, lakini siwezi kukwambia nina asilimia 100 ya matumaini ya kwamba tuna asilimia 100 ya kwamba tutaqualify. No. Mimi najipa 50%. Mimi nakiamini kikosi changu zaipiga huwa garagaza kwenye ligi ya Bongo. Haki ya Mungu, mimi uniambie kitu chochote, labda itokee EF bahati mbaya, lakini kwenye haya mashindano ya klabu bingwa haya Ndio tumeingia, malengo yetu yalikuwa ni kufika robo, hata tukifika tu tukanusa tukatolewa tusipoenda robo finali. It's almost 28 years au hatujaingia, tumeingia tu.
Basi inatosha.
Eh, inatosha.